Uogopi kuachwa na Diamond, he has dated 13 girls. Well, look, everyone has an ex. Everyone has a past. Kabla nimjue Diamond, mi mwenyewe nilikuwa na exes. You know, I had three different exes before I was with him. So, siwezi judge mtu kwa past yake, okay? Doesn't mean I'm going to completely ignore it, but I'm not going to judge someone based off their past. Mimi naangalia mtu vile uko sasa hivi. If you
Siku zote huwa nakuletea zile story ambazo zina trendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Cha kufanya ni kugusa button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe chini ya video yako, itakuwa poa sana. Moja ya story ambazo zina trendi sana kwenye mitandao ya kijamii ni story ambayo inamhusisha Tanasha Donna. Tanasha Donna ni mpenzi wa Diamond Platnumz ambaye right now ni kwamba muda wowote anategemea kupata mtoto. Kupitia Instagram ya mdada huyo siku zote huwa anaongea vitu vingi sana. Ana design kama kuwalingishia watu ambao wanamsema vibaya kwamba sio muda mrefu akizaa huyo mtoto basi Diamond Platnumz anaweza akamwacha. Maana tumeona pia kwa Zari pia wakati wanaanza mapenzi yao tuliona Diamond Platnumz akiongea maneno mengi kuhusiana na Zari kwamba ndo mke ambaye kwanza hawezi kumwacha na mke ambaye anamletea mafanikio mengi sana. So na watu tukategemea kuona Diamond Platnumz na Zari wakafunga ndoa na mambo mengine yakaendelea, ila zikawa ni drama ambazo hadi leo bimdada Zari the Boss Lady anamchukia Diamond Platnumz sababu alimdanganya na kitu ambacho alimwambia hajamtekelezea. Hadi leo wametengana na kila mtu anafanya mambo yake. Ila kupitia Instagram ya Diamond Platnumz kuna safari alishawahi kusema kwamba Zari pia anamkataza kuongea na wanaye, yani kwamba hampi nafasi ya kusalimia hata wanaye ambao anakaa nao Zari. Ukiachana na hilo tu, baada ya Zari the Boss Lady kuachana na Diamond Platnumz, basi akawa anamposti bwana wake mmoja hivi ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la King Bae, ambaye hajawahi kumweka sura yake hadharani. Sasa kitu ambacho kinafanya asimweke hadharani, hakuna mtu ambaye anafahamu. Pia ukirudi sasa kwenye upande wa mimba ya Tanasha sasa. Mimba ambayo ina vimbwanga vingi sana. Tangia waitangaze hii mimba kwamba Tanasha ana mimba, ilikuwa ni Mlimani City, ilikuwa ni birthday ya Tanasha ambayo iliungana na birthday ya mama mkwe wake ambaye ni Mama Dangote, ambaye birthday hiyo alizawadiwa gari na Diamond Platnumz akatangaza kwamba Tanasha muda wote basi anategemea kupata mtoto, na wakatangaza jinsia ya mtoto pia, wakasema kwamba mtoto atakuwa ni wa kiume. Sasa vimbwanga ambavyo baada tu ya kutangaza ule ujauzito pale, tukarudi sasa Instagram ya bimdada Tanasha Donna, huwa anaposti sana, basi leo ameamkaje, kesho mimba inaendeleaje, hivi na hivi. Ikawa ni vitu ambavyo ana design kama kuna mtu anamlingishia. Sasa tukarudi kwenye account ya Zari the Boss Lady. Basi Zari siku moja akakaa live, alikuwa live kupitia Instagram account yake na akaongea vitu vingi tu kwamba kuna watu bwana wanajisahau kwamba wanapendwa, hawajui kwamba mtu mwenyewe kwamba anadanganya sana. Japokuwa aliongea kwa mafumbo, mimi nakutafsiria tu kwamba kitu ambacho alikuwa anakimaanisha Zari the Boss Lady. Sasa ukiachana na hilo, juzi alikuwa anashukuru watu ambao wamemfanya hadi leo Tanasha amekuwa na furaha kwamba ameuzoea mji wa Dar es Salaam, maana alikuwa anakaa kule Kenya, sasa anakaa Tanzania na vitu kama hivyo. Sasa katika watu ambao amewashukuru ni kuna jamaa mmoja anaitwa Aristote. Aristote ni jamaa fulani hivi ambaye anashughulika na mambo ya masaluni saluni, ana saluni ya kike. Sasa nimeshangazwa sana kuona Tanasha Donna anamshukuru kwamba ni mtu ambaye ni mkarimu na vitu kama hivyo, kwamba amemsaidia vitu vingi tu. Sasa nachojiuliza ni kwamba Aristote ni mtu tu ambaye anamiliki saluni na uhusiano wa yeye na Tanasha ni kwamba tu mteja wake. I don't know, sijui kwamba kuna kitu kingine labda kinaendelea, ila cha ajabu kwamba amemshukuru kwamba kwa kumsaidia kujua mji na vitu vingine na vingi tu. Ukiachana na hilo tu bana, wanamsengo sasa wakarudi kwa Kwenye comment za bimdada huyo na kuanza kumtupia maneno mengi sana. Wakamwambia kwamba asijisahau kwa sababu Diamond Platnumz ni mtu ambaye haaminiki kabisa. Pia alimshukuru Diamond Platnumz kwa upendo wake kwake. Unaona sasa huyu mdada ambavyo anajisahau, eh? Anasahau kwamba Diamond Platnumz bwana, ukiwa na ujauzito wake basi ni mtu ambaye atakujali na kukuthamini sana na kinapelekea kwamba utajisahau. Ukiachana na hilo pia bimdada huyu kuna siku alikuwa live kupitia Instagram account yake, na kama unavyoona kwenye hiyo clip ambavyo inavyoonyesha, aliulizwa kwamba jinsi ambavyo anajiachia na kujinadi kwa watu wengi, aogopi kuachwa na Diamond Platnumz. Basi mda huyo akasema aogopi kuachwa na Diamond Platnumz kwa sababu before kuwa na Diamond Platnumz basi alikuwa na mabwana wawili ambako right now ameachana nao na kuwa na mtu mmoja ambaye ni Diamond Platnumz. Utaona, yani kama utakuwa unafuatilia hili ni kwamba dada huyu anajiamini sana. Sasa sijui kitu gani ambacho kinamfanya anajiamini, au mimba ambayo anayo anahisi kwamba tu hawezi kuachwa kwa sababu atakuwa amezaa naye, basi itakuwa ni ngumu sana kumwacha, kwamba mtoto atakuwa kwenye mazingira gani, atakuwa anawaza hivyo Diamond Platnumz, basi atomwacha. Mimi nahisi tu kwamba anajidanganya kwa sababu Diamond Platnumz bwana kama kichaa tu ambaye leo akiamka basi anawaza tu atembee aende Kariakoo arudi na vitu kama hizo. Ukiachana na hilo pia Tanasha amekuwa ni mtu ambaye kila inavyoendelea ujauzito ule basi anawaeleza watu. Maana juzi Zitto amesema kwamba ametoka kliniki na kupima kwamba mtoto anaendelea vizuri tu na anategemea kujifungua wiki hizi zijazo za mbele. Yaani wiki karibia tatu mbili huko zinaweza Tanasha Donna akawa amejifungua mtoto wake ambaye atakuwa ni wa kiume. Unajua watu hao wenye pesa pesa zao basi wanajua mtoto atazaliwa wa jinsia gani, sio mimi na wewe ambaye hatujui. Kibongobongo waga hatuna hizo habari. Ukisikia mtu ana mimba basi unamsikilizia tu Mwenyezi Mungu atakuletea kitu gani. Ila watu na hela zao basi wanakuwa wanajua kitu gani ambacho ni kitu gani au mtoto wa aina gani anaelekea kumpata. Ukiachana na hilo pia wote tuambie tu kwenye comment, je, unahisi kitu ambacho anakifanya bimdada Tanasha Donna kwa upande wako umekichukuliaje? Pia utatuachia comment kwamba je, unahisi baada ya huyu mtoto kuzaliwa, maana tuliona pia hata kwa Zari ilikuwa hivyo hivyo, baada ya watoto kuzaliwa wale wawili basi Diamond Platnumz akaanza miausho. Je, kwa Tanasha Donna pia, je, unategemea kuona vipi? Je, Diamond Platnumz atazingua kama ambavyo alizingua au inakuwaje? Mimi nikukumbushe tu kugusa button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe chini ya video yako, itakuwa poa sana.